Mwaisa mshamba.
Eh?
So tuko kwenye jogging.
Eh?
So tuko kwenye majogging.
Kwenye majogi.
Waisa.
Vipi bwana, umejipangaje kwanza Mwaisa Mtu Mbadi kuhusiana na hii NBC Dodoma Marathon kwa msimu wa 24?
Tuko kwanza kwa historia fupi tu kwamba mimi kwenye masuala ya mbio ndo unyama wangu. Shakimbizaga mbwa mpaka akafa. Kwa kilomita 21 wakae vizuri. Wakenya waambie kabisa mboi anakuja. Mwaisa atakuwepo ndani ya NBC Dodoma Marathon tarehe 28 ni mwendo kukimbiza tu. Kata sana wese.
Unakumbuka enzi zako ambazo ulimkimbiza mbwa?
Oe. Kimbiza mbwa mpaka alikufa.
Do.
Alafu jogging tu mdogo wangu, imagine huo unyama.
Unajua.
Alafu kaniwekee bunda sasa hiyo NBC Dodoma itakuwaje? Kuna kibunda mbele. Kilomita 21.
Hatari sana.
Nakimbia kilomita 21, nakimbia kilomita 10, mimi nikukata tu wese.
Mwaisa bwana, wewe ni mnyama.
Ndio.
Wewe Simba Sports Club ni mshabiki kindakindaki. Mmeteseka sana misimu mitatu, lakini msimu huu mmefanya usajili wa kishindo sana. Usajili ambao umezingatia umri, kwa maana 22 mpaka 27 ndio mnachukua nyinyi. Niambie kuhusu usajili wenu msimu huu kwa namna ambavyo umeutizama.
Sitaki kuliongelea sana lakini naona kama tumeyakanyaga hivi. Kwanza kurekebisha kikosi katikati ya msimu. Yaani msimu fulani umetoa kila kitu alafu naanza upya, kuna kitachukua muda kujenga timu kwanza. Kwa tusitegemee sana au tusitegemee sana kwamba boom tutachukua tu ubingwa.
Sasa si ndio msimu mpya huu unaanza, maana mnaenda pre-season
Ndio msimu mpya unaanza, lakini watu mpaka watu chemistry, watu wajuane. Unajua zile. Sidhani kama tutafanya poa sana msimu unaokuja. Kwa mimi utabiri wangu.
Msimu kwa msimu huu ambao unatarajia kuanza, si ndio?
Ila
Wasiwasi unakupa nini? Kwa sababu watu kutokufahamiana, lakini wamezingatia talent.
watu wageni talent tuna uhakika tunawafahamu watu, vitu hatujaviona. Unajua bongo tujaviona. Yaani wengi watu wanasema sasa tajiri amechafuka sasa anatoa tu bunda na sajili kila mtu mwe makini anaweza kukusajili hata wewe. Tutulie. Kwa msimu uanze futoni kitakavyowaka. Si ndio?
Wewe kwa usajili gani ambao umeusikia kidogo ambao umekufurahisha at least unasema bwana huu kidogo na
Mimi hamna kilichonifurahisha, kilipo tu kilichoniuma kumchukua Triple. Kumuondoka na mboi Triple.
kumbe imekuuma sana ile.
Yeye anauma.
Jirani kabisa kule Mbeya hapa.
Uchungu, yule sio mboi kabisa. Yule ni Mwaisa.
Mtu mbadi kabisa.
Mtumbadi kabisa yule mboi.
Sasa ameenda Young Africans. Yanga waliwapiga 5 msimu uliopita, wakawapiga 2-1 na wamemchukua na Chama. Inasemekana na Baleke anaweza kaenda kule, lakini wamemtambulisha pia na Dube. Hii itakuwaje Mwaisa?
Kujua dabi zetu, dabi za Simba na Yanga zina mambo mengi. Unaweza kukutana dabi shangaa kafa yeye ambaye yuko bora. Ni kweli mpinzani saizi wa moto yuko bora, lakini unajua dabi za Simba na Yanga upepo na chenjigi tu. Chochote kinatokea.
Ndio.
Mzee wangu.
Kwa hiyo chochote cha kumwambia labda Chama ni omboi wako yule, nini ambacho unamwambia Mwaisa?
Mwambie tu sisi sio milima, tutakutana tu Chama. Alafu tuna mtu wetu mkata umeme pale, atakula mguu wa shingo, mguu wa roho.
Ni maelekezo ambayo unampa. Unyama.
Unyama mzee wangu. Tukutane tu NBC Dodoma Marathon. Tukatoe tu, tukakate wesi. Kumbuka pia inasaidia issue ya kansa ya kizazi kwa mama na mtoto na afya ya mama na mtoto. Kwa mzee wangu, twende kilomita 20, kilomita 21 niko hapo. Kama uko tayari kilomita 21 hizi.
Nakubali mzee wako. Baadaye idanganye.
Wewe subiri, si utaona. Tusikie tu boy kachukua medali.